Nishakwambia akishafilisika huyu mama nitarudi kwako.
Wewe, Sam, wewe. Unaongea na nani kwenye simu? Alafu akishafilisika nani? Sasa mbona unabinuka tena handsome boy wangu? Nimekuuliza ulikuwa unaongea na nani? Halafu mbona unamwambia eti nikifilisika nitarudi kwako? Utarudi kwa nani? Eh? Eti nakuuliza, utarudi kwa nani? Na akifilisika nani?
Yaani Bi Kachala ni hivi. Yaani hapa nilikuwa naongea na
Ona kigugumizi cha ghafla ghafla. Sikiliza Sam, nikwambie, kama kuna kijana mke kinakudanganya eti kinakuambia kwamba Bi Kachala atafilisika ili uende kwake, kaambie kabisa kwamba katasubiri sana, katafute na kiti kakae, maana mimi sio wa kufilisika leo wala kesho. Hivi mimi kwa pesa nilizokuwa nazo ni wa kufilisika mimi? Mimi nakupa shilingi ngapi kila siku Sam? Hapo penyewe nimekuingizia milioni 30 leo, umeiona?
Nimeiona.
Sasa unataka kwenda wapi kijana? Hebu tulia ule maisha. Mbona unakuwa na tamaa wewe? Mimi nakupa hela nyingi kila siku, alafu bado unaongea na vijana mke vingine. Acha mambo yako bwana, unanikata. Unanikata. Mimi hapa leo niliamua kabisa leo nisiondoke, nisitoke hapa ndani, nishinde na wewe, ila ushaanza kunikata. Achana nao. Hebu tupa hiyo simu kwanza, weka pembeni.
No, Bi Kachala, mimi nilikuwa sizungumzi na mwanamke yoyote yule. Nilikuwa nazungumza na anko wangu. Unajua juzi kati hapa tulimpoteza mzee wetu. Sasa walikuwa wanajaribu kugawa mirathi. Kakaangu mkubwa kachukua mali zote za familia. Wadogo zangu hawajapata chochote. Na mimi mwenyewe pia sijapata chochote. Kwa hiyo ndo nilikuwa najaribu kuongea na mjomba hapa kwamba huyo brother tutamfilisi tu, na mimi nikimfilisi brother kwa sababu nilikuwa nakaaga kwake, nitahama, nitarudi kwa mjomba. Ndio maana ulikuwa unasikia masuala ya kufilisika, lakini sio wewe, wala nilikuwa sizungumzi na mwanamke yoyote hapa.
Jamani, basi samahani sana Sam. Mimi sasa mawazo yangu yote nikajua unaongea na mchepuko. Umepata kadada huko kana kudanganya danganya, kanataka kukutoa kwangu. Kumbe ulikuwa unaongea na ndugu zako. Huyo kaka yako naye jamani, kuchota mali zote alafu wenzake waambulie nini? Ina maana mali zote za familia akachukua yeye.
Ya, ndiyo Bi Kachala, mirathi yote kachota yeye kakaangu. Mzee alikuwa na magari matatu, magari yote kapaki kwake. Alikuwa na nyumba tatu, zote kachukua yeye. Nasikia nyumba mbili tayari kashauza, moja ndo anayokaa. Alikuwa na mashamba mzee yote kachukua. Wadogo zangu wanatangatanga tu mtaani, hawana pa kwenda kwa sababu everything tayari zipo chini ya brother. Brother na roho mbaya sana yani.
Da, kumbe ndio hayo yalotokea jamani. Pole sana Sam, lakini mi nahisi wewe ndio utawaokoa. Utawaokoa wadogo zako kwa sababu nitakubadilishia maisha, utakuwa na maisha mazuri na maisha ya wadogo zako pia yatakuwa mazuri, wala usiwe na wasiwasi.
Ndiyo, natamani iwe hivyo kwa sababu hawana mtu mwingine wanamtegemea kwa sasa zaidi ya mimi. Mimi ndo msaada wao wa pekee. Kwa hiyo wananiangalia mimi kwa kila kitu. Ndio maana nakwambia Bi Kachala, jitahidi hata kwenye hizi pesa unazonipa usipunguze, we jaribu kuongeza ongeza kwa sababu kuna watu wengi sana huku nyuma wananitegemea mimi Bi Kachala. So make sure unakuwa very straight kwenye pesa.
Aha. Ai! Aga! Ai! Ai!
Bi Kachala, vipi tena? Mbona sikuelewi? Ai, aga aga ndo nini? Ina maana hiki ninachokueleza hakina maana, si ndio?
Unanieleza shida zako, matatizo yako kwa sauti ya mahaba Sam. Yaani unanivuruga kabisa akili. Mbona mimi sielewi jamani? Sielewi wewe ni mtu aina gani kabisa, kwa sababu unachanganyikiwa. Imagine hapo ndo unanieleza tu matatizo yako, lakini sauti yako inanibamba kweli kweli.
Hebu bwana acha utani Bi Kachala. Unajua mimi niko serious. Na nimekwambia hivyo ili uelewe kabisa kwamba ni mzigo gani niliokuwa nao nyuma. Lazima ujue kabisa unasaidia mtu na sio tu kumpa hela, no. Unasaidia kundi la watu wengi nyuma. Mimi nina watu wengi sana wananitegemea Bi Kachala. So my voice, hiyo ni sauti yangu tu kawaida, wewe usiwe na wasiwasi Bi Kachala.
Ai, ai. Aga. Mama. Aga we Sam. Ai, hiyo sauti wewe unaitolea wapi we kaka wewe?
Mpenzi wangu, mimi nimechoka bwana, nahitaji kwenda kupumzika. Alafu I'm very stressed. Naomba niende nikapumzike kwanza nikalale.
Aga. Aga. Twende tukalale baby.
Sasa wewe si ulikuwa unapika Bi Kachala?
Hapana. Mimi nitaagiza chakula KFC, wataleta chakula hapa, tutakula vizuri kabisa, usiwe na wasiwasi. Twende tukapumzike.
Okay.
Halafu kuhusu stress, sijui hao wadogo zako nini, familia yako, mimi nitajua mimi cha kufanya. Kila kitu kitakuwa sawa, usiwe na wasiwasi. Ili mradi upo na mimi Sam, Mambo yote atakuwa shega, usiwe na wasiwasi.
Okay, mimi nimekuelewa Bi Kachala. Alafu Bi Kachala, kwa nini usingetafuta dada wa kazi akakusaidia hizi kazi ndogo ndogo? Kwa sababu ishu za kupika sijui nini hizi kazi nyingine bana, no, wewe ushavukaga huko.
Unataka nifuge fisi buchani? Nikaribishe mbwa kwenye matanga ya nyama? We Samu, hiyo mimi naijua vizuri kabisa. Sihitaji binti yoyote kwenye nyumba yangu. Nitakupikia mimi mwenyewe, najisikia raha kukupikia. Kama ni usafi basi yule mkaka kila siku sana kujaga hapa kufanya usafi. Sihitaji dada yoyote hapa kwenye nyumba, nisije ngaja kumpiga vichwa nikampasua vibaya. Tuondoke baba, tukalale. Nilikuwa nafikiri labda nitakuwa nimeunguza michongo yangu mingi sana kwa Bi Kachala, maana ndio mtu ambaye alikuwa ananipa hela, ananipa michongo ya hela nyingi, lakini kumbe michongo bado iko pale pale inaendelea. Huu sasa ndio mchongo mkubwa kuliko yote. Alichokisema Sam ni sahihi. Yule bibi takiwa tumfilisi. Yaani nataka nimfilisi pesa zake za akaunti zote za benki. Halafu baada ya hapo nimfilisi nyumba, aishiwe kabisa, awe pio. Halafu sasa mimi ndo nakuwa bosi kibosile, na mmiliki yule mtoto wa 2000 Sam Cheupe, kipenzi cha roho yangu. Nitakuwa na mmiliki mimi, na hela zote za Bi Kachala zitakuwa zimehamia kwangu. Hili dili siliachi. Nilijua michongo ndo imekufa, kumbe ndo imeanza upya. Michongo imecharuka upya.
Haka katoto ni kajinga, ni mwenda wazimu wewe, chizi, na unanifosi nikupeleke polisi. Mimi siwezi kumpeleka mtu polisi mjinga kama wewe. We ni mjinga, haiwezekani. Yaani mimi mwenye nyumba unaniambia eti nichukue nyumba yangu niache vitu vyako. Ina maana wewe unahisi kwamba kati ya nyumba yangu na vitu vyako ni kipi kimetangulia kwenye hili eneo? Kama vitu vyako ndo vimeanza kufika hapa kabla ya kujengwa hii nyumba, sawa, nitatoa nyumba yangu. Lakini wewe nimekupangisha hapa, umeleta mavyombo yako, takataka zako sizitaki kuziona tena hapa ndani, toa nje, tumeshindwana.
Sasa mimi nishakwambia we kama unaita polisi ita. Ita hao polisi waje wakusaidie kufyatua mjengo. Ila mimi nishakwambia hapa mimi sitoki, nitabaki hapa ndani na vitu vyangu vitabaki hapa hapa ndani. Kama kuondoka hapa itaondoka nyumba yako.
Aha, sawa, acha niite polisi. Wewe si unahisi utani na kutania? Utakuja kutembelea vidole hapa. Utatoka hapa unatembelea vidole na utanipa hela yangu ya wiki nzima ile uliokuwa unanizungusha zungusha. Na kama hiyo hela huna, nitapita na TV ile pale.